Wa afya mtazamaji wa Bona TV, karibu tena katika kilinge cha kimichezo. Tukaitazama ile kimichezo kubwa kubwa ambayo imejiri katika siku ya leo. E bwana, wahenga wanasema ahadi ni deni na usiku wa deni hauchelewi kucha. Jana wekundu wa Msimbazi Simba walitoa ahadi kwa Watanzania na Wanaafrika Mashariki ambao wanaifuatilia klabu hii, lakini ahadi hiyo ilikuwa ni juu ya swala la usajili. Inakumbuka Simba Sports Club walikuwa tayari wameisha msajili Moses Phiri na ni kwa muda sasa wamekaa bila kutambulisha mchezaji yoyote, na wakasema siku ya leo majira ya saa 7 kamili wataachia chuma katika Simba App. Sasa bwana, kuachia chuma hicho kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kabla ya kumtambulisha mchezaji ambaye anakwenda kukuambia muda huu. Akianza msemaji Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe bwana juu ya mchezaji ambaye wanakwenda kumtambulisha muda wa saa 7 kamili za mchana, ambazo wana Simba pamoja na wana Afrika Mashariki, nikiwa na maana Afrika nzima, wanakwenda kumjua ni nani huyo. Ahmed Ally kabla ya kumtambulisha mchezaji huyo aliandika kwamba namaliza kula hapa saa 7 tutamtambulisha jitu Simba hapo. Chini yake akaendelea kuandika kwamba nawaibia siri maana siwezi kukaa na jambo, ni pure football talent, amekulia katika misingi ya mpira, tutamfaidi sana maana bado ni kijana. Huyo ni Ahmed Ally aliandika ujumbe juu ya mchezaji ambaye wanakwenda kumtambulisha, na ilivyo timu tu saa 7 kamili Simba Sports Club kupitia kwenye Simba hapo akamtambulisha. Ni huyu hapa Habibu Haji Kyombo, mchezaji wa zamani wa kikosi cha Mbao, lakini pia alienda katika kikosi cha Mamelodi Sundowns, nikiwa na maana alisajiliwa huko South Africa, akakaa kwa muda, akarejea Bongo, akaja kucheza katika kikosi cha Mbeya Kwanza ambacho msimu uliopita yeye ndo akawa kama mfungaji bora wa kikosi hicho cha Mbeya Kwanza. Habibu Haji Kyombo huyu bwana ni Mtanzania, nikiwa na maana ni raia wa Tanzania ama ni mchezaji wa ndani ambaye anaingia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, lakini sajili yake imekuwa ina mambo mengi ambayo watu wengi walikuwa wanafuatilia. Je, Habibu Haji Kyombo ni kweli amesaini timu mbili? Kwa sababu siku zilizopita, nikiwa na maana wiki chache zilizopita, kikosi cha Singida Big Stars, nikiwa na maana washiriki wa ligi kuu soka Tanzania bara wapya, walimtambulisha Habibu Haji Kyombo kwa mchezaji wao ndani ya kikosi hicho. Na watu wakaendelea kujiuliza kwamba itakuwaje sasa, kwa sababu tetesi nyingi zilikuwa zinaeleza kwamba Habibu Haji Kyombo tayari alikamilisha usajili wake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. E bwana, mida hii sasa Habibu Haji Kyombo kupitia Simba App akawa anatambulisha ndani ya kikosi cha Simba, nikiwa na maana kuwa mchezaji mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akitokea katika klabu ya Mbeya Kwanza ambayo imeshuka daraja katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Na mchezaji huyu bwana alikuwa akiwindwa na vilabu vingi kweli kweli hapa nchini Tanzania. Ikumbuke ya kwamba kuna tetesi zilikuwa zinazungumza ya kwamba kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Nasreddine Nabi aliwahitaji huduma ya mchezaji huyu na kusema kwamba ni mmoja wa wachezaji ambao wana kipaji kikubwa cha kucheza mpira licha ya kwamba alikuwa katika timu ambayo ilikuwa inaonekana ni dhaifu rihari. Sasa Habibu Haji Kyombo amekamilisha kandarasi yake ndani ya kikosi cha Simba kwa mkataba wa miaka miwili, nikiwa na maana anaingia ndani ya kikosi cha Simba katika misimu miwili, nikiwa na maana msimu ujao na msimu unaokuja Habibu Haji Kyombo atakuwepo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kama kocha mkuu Zoran atakuwa anahitaji huduma yake, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wameisha kamilisha kandarasi yake Habibu Haji Kyombo, na yale makando kando ya kusema ya kwamba ni mchezaji wa Singida, na ikumbuka kwamba hivi, hivi karibuni Singida Big Stars walikanusha ama walimuaga Habibu Haji Kyombo kabla ya kuanza kumtumia, kwa sababu waliamini ya kwamba ndio busara zaidi ya kumtakia mchezaji heri, kwa sababu kuna mambo ya kimkataba hayakukaa sawa, kwa sababu tetesi zinaeleza kwamba Singida Big Stars licha ya kwamba kumsajili Habibu Haji Kyombo, lakini tayari Simba Sports Club walikuwa wameishatia nia muda sana kabla ya Singida Big Stars kumhitaji Habibu Haji Kyombo, lakini kuna mambo hayakukaa sawa na kutoelewana. Ndio maana jambo la Habibu Haji Kyombo kuelekea Singida likakaa sawa, lakini yote kwa yote Simba Sports Club wameweka sawa na Habibu Haji Kyombo na Singida Big Stars, kila kitu kimeisha. Sasa Habibu Haji Kyombo tutakwenda kumshuhudia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mmoja wa Tanzania wenye kipaji kikubwa kwelikweli cha kucheza mpira. Na nikukumbushe tu huyu ana umri wa miaka 22, nikiwa na maana amezaliwa mwaka 2000 katika data zangu ambazo nimetazama. Ni mchezaji ambaye bado ni kijana na anaendelea bado kukua katika Misingi ya mpira, kwa sababu alikuwa katika akademi mbalimbali za mpira wa miguu hapa nyumbani Tanzania, lakini saizi sasa anakwenda kucheza katika timu ambazo ni kubwa kweli kweli, kwa sababu alipita Mbao, alipita Singida ile ya kipindi kile ambacho Singida ipo fire kweli kweli, lakini pia akaenda Mamelodi Sundowns, lakini pia akarejea Tanzania na kucheza Mbeya Kwanza. Baada ya hapo anakwenda Simba Sports Club. Kwa unaona kama ukuaji wake umekwenda sambamba, na nikwambie tu ni mmoja wa wachezaji wenye vipaji vikubwa kama unavyotazama hapo kwenye klipu vya kushuti ndani na nje ya boksi. Bila shaka yoyote Simba Sports Club waliliona hilo, ndio maana wakakamilisha kandarasi ya Habibu Haji Kyombo, mchezaji Mtanzania ambaye ameingia kandarasi ya miaka miwili. Tukutane muda na wakati mwingine, mtazamaji wa Bona TV. Cha msingi zaidi nikukumbushe tu subscribe Bona TV wa kwanza kupata yale ambayo yanajiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.